Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Haki ya nani? Karibu sana mtazamaji wa Chomoza Clouds TV. Tayari tuko hapa team Chomoza tumekamilika. Karibu sana Dr. Elie.
Asante Bwana Jimmy.
Karibu na habari ya wiki iliyopita.
Salama kabisa Bwana Yesu, safi kabisa.
Tuko vizuri. Haya.
Naona ni mzima kabisa.
Karibu sana baba. Niko salama kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sawa sawa.
Well, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo na tulikuwa tunaweka msisitizo pale ambapo ni muhimu sisi kuchannel mawazo yetu na muumba wetu. Tumeshaongelea hatua mbili muhimu, yote tisa. Mawazo yasipokuwa channeled na source na muumba wetu, madhara yake ni makubwa, kwani utakuwa na jitihada nyingi kufanikiwa na itakuwa challenge bado. Ukilink wewe na source yako, utaishi kwa hatma yako. Now, tulisema hatua mbili muhimu. Za kwanza ni kujua, hatua ya pili kuwaza. Kujua, kuwaza. Hatutarudi nyuma, tunaongeza ya tatu, tunaitengeneza kama phrase ili tuelewe kabisa sekta hiyo ya matendo ya utendaji inakwendaje. Kujua, kuwaza matumaini. Kujua, kuwaza matumaini. Ukiangalia vyema hapo, maneno yote mawili ya kwanza ni verbs, kama kitenzi, lakini number 3 ni neno haswa, matumaini. Manake senta kuu ya utendaji kiroho, kifikra, kiutu ni katika matumaini. Kujua, kuwaza, matumaini. Wanaojua kuwaza matumaini wameishatengeneza daraja kati yao na muumba wao. Tofauti, ndugu mtazamaji, ni matumaini. Ndio inaleta definition ya kujua kuwaza. Anayejua kuwaza anadhihirika kwa viwango vya matumaini maishani mwake. Matumaini aliyo nayo yeye na matumaini anayoweza kuwapa watu. Nao tutegee sikio. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, wote wanaomwendea Mungu wapaswa kuamini kwamba Mungu yupo. Paragrafu ya kwanza. Na kuwa yeye anawapa thawabu wale wanaomtafuta, wamtafuta. Basically, thawabu sio lazima iwe pesa, sio lazima iwe majumba, sio magari na kadhalika. Thawabu nambari 1 ni link, ni muunganiko kati ya wewe na muumba wako. Kama kuna na thawabu zaidi ya hapo hakuna. Kama Bwana anaweza kukulipa haswa, ndugu mtazamaji, ni kutengeneza nyanja kati ya wewe na yeye, communication iwe stable. Kwani Bwana akiwa na wewe, mawasiliano yako sawa, popote ulipo, yeye ndiye anayekusoma unakwendaje. Ukiwa na vikwazo, yeye ndiye anayeweza kuingia, kwani aonaye nafsini mwetu haswa ni yeye. Sisi tuliosomea psychology tuna vigezo maalum ya kucheck, lakini uwezo ukasoma nafsi ya mtu. Anayeweza ni muumba wetu, kwani ndiye anayeishi ndani mwetu. Tuko transparent kwake. Ukiwa na link na yeye, Usalama wako guaranteed. Thawabu nambari 1 ni Bwana kukupa wewe uwepo wake na kukupa access ya kuabide katika uwepo wake. Now, wanaomwendea Mungu muumba inabidi watambue, waamini. Maanake inabidi matumaini yawepo. Matendo yote tunayoyafanya, ndugu mtazamaji, tofauti ni katika viwango vya matumaini. Tuko katika ulimwengu potofu sana leo, kila mmoja na tafsiri zake. Imani ya watu inazidi kufa, lakini hatukwepi unabii. Bwana Yesu mwenyewe alisema, je, mwana wa Adam atakaporudi atakuta imani juu ya nchi? Ndio mambo tunayoendelea leo. Hadi sisi watu wa imani, watu wa dini na kadhalika, ambao litakiwa tuwajenge watu vyema katika imani kwa muumba Mungu wetu, tunaondoa imani kwa Mungu. Imani inabaki kwa watu na watu, imani inabaki kwa mtu yeye mwenyewe. Hakuna support ya kusustain kuamini kwetu. Ndio maana leo hii watu wanakwenda kusali wengi kuliko nyakati zote zilizopita nyuma. Misikiti imejaa watu, makanisa, kwamba zana imeanza zamani, makanisa yamejaa, lakini ukipima imani hakuna. Ukipima imani kwa muumba hakuna. Kwa mfano, watu wanapotoa sadaka, unapotoa sadaka kanisani, ni mfano tu, sadaka ni pesa ya nchi pale ulipo au la. Unatoa hiyo pesa, unadhani unatoa wapi? Kuna watu anadhani anatoa tu kama inatakiwa atoe sadaka, na kuna wale ambao anatoa anajua watu wanaohesabu watachukua, na kuna wengine anatoa anajua amempa Mungu, haijalishi na kwenda wapi, yeye anajua amempa Mungu muumba wake. Imani yake hiyo ndio inayoleta tofauti kati ya watu kimafanikio. Kuna mwingine ametoa sana lakini baraka hakuna. Na kama ilivyo leo, watu wengi wanatoa kwa ulazima na wengine wanafanya strategy ya kumotivate watu, kuinstigate utoaji wao. Sasa hivi tunaanza kuwapokea kwanza watu wanaotoa shilingi 10,000, mwisho 5,000. Kisha watu wanaoleta 2,000, mwisho 500. Na wale ambao mna 200 na 150 njooni sasa. Matabaka yale ni kuinstigate ile psychological trick. Sio, it's not spiritual. Inabidi tuongelee mambo kweli. Mtu, ndugu mtazamaji, hata wewe ni mhubiri, mwalimu mwenzetu, anayetoa vyema asipo ndiye anayebarikiwa. Anayetoa sana asipobarikiwa ni bonge la bomu katika jumuiya. Ndio wanaohama wanaondoka na sifa mbaya, ndio tunaona madhehebu tofauti tofauti pinzani. Na natumia katiba moja, Biblia. Anayetoa inabidi adhamirie na aelewe kwamba namtolea muumba wangu. Wakina Haruni walikuwa nakula viungo vya sadaka, walipewa agizo na muumba wakati wanafanya kazi maskanini. Lakini waliokuwa wanaleta sadaka wanatoa sadaka kwa Mungu. Na imani hiyo unavyokwenda ndio natengeneza channel, natengeneza link. Now kwa kizazi hichi cha leo tunasomana miili tu, hatumsomi muumba. Leo tegea sikio tuelewe tunaponaje. Matumaini yakikosekana, mawazo ya Mungu hayaingii. Are you getting that?
Matumaini
Matumaini yakikosekana, mawazo ya Mungu hayaingii.
hayaingii.
Now kuna changamoto tena lingine. Tumesema hatua ni tatu.
Ndio.
Kujua, ingia YouTube Chomoza, utapata masomo yaliyotangulia ya somo la leo, utapata detail.
Yes.
Kujua, kuwaza, matumaini. Leo kuna changamoto, tunajiambulia moja moja. Utakuta mtu anahimizwa kujua, lakini kuwaza haimizwi. Lakini sana sana leo hatua hizo mbili pia ni nadra kuzipata.
Kujua na kuwaza.
Kujua na kuwaza, yani mtu anajengeka katika kujua na kuwaza, ndio msingi. Leo masomo asilimia kubwa ni kuwahimiza watu matumaini. Usikate tamaa, Bwana yu nawe, alitenda kwa Ayubu, alitenda kwa huyu fulani kwenye Biblia, atatenda kwako. Unaposisimuka pale kwa matumaini yale, hayatakuwa sustained, hayatadumu, kwani yatakupungukiwa na uwezo wako wa kuwaza, yatakudai kuwaza, yatakudai kujua. Ni sawa na kupewa alafu una pakuweka. Unapewa chakula, una kinywa. Are you getting that? So tunakwenda vipande vipande. Ndio maana Bwana Yesu alipokuja, kumbuka daima ndio mtazamaji, leo inakuwa challenge kwa sababu haturefer tena kwa master, kwa mwalimu mkuu. Bwana Yesu alipokuja alifundisha, alileta habari njema kwa viwango vyote hivyo vitatu, lakini kiwango alichoweka cha mwisho ni kiwango cha matumaini. Getting that? Alipokuja, hata alivyowatuma mitume mission, Mathayo 28 hapo kuanzia 19, anawaambia enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema.
Mkahubiri habari njema.
Habari njema ni Injili, mwabatize wote watakaoamini, nao muwafundishe kama nilivyowafundisha mimi, na niko nanyi. Anawapa matumaini, nitakuwa nanyi hadi mwisho. Matumaini ya Mungu Bwana ameweka mwisho. Hata wakati alipokuwa anaandaliwa kunyakuliwa, ndipo alipowaambia msisikitike, mnamwamini Baba, mnaamini na mimi.
Niaminini na mimi
Kwa Baba yangu kuna makao mengi. Singekuwa hivyo ningewaambia, manake mimi nakwenda kuwaandalia ili mje.
ningewaambia tarudi.
Anawapa matumaini, lakini mwanzoni hapo ambia heri uteseke kwa ajili ya utukufu, tafuta ufalme kwanza, vyote utazidishiwa tu. Aliwaandaa katika kujua, kuwaza, akawapa matumaini.
Kujua akawaleta kuwaza afu matumaini.
Na Roho Mtakatifu alipokuja, alikuja ili a reinforce vitengo hivyo vitatu, kutengeneza link. Mtu yeyote ambaye amepakwa na Roho Mtakatifu ni yule ambaye anajua kuwaza matumaini.
Kwa hiyo dokta, ina maana kuna watumishi wana tunaita ku manipulate, yani wana manipulate watumishi, piga mashindano, piga piga piga.
Ni sehemu pia ya kuwapa watu matumaini. Ni sehemu ya kuwapa watu matumaini. Sio mbaya kuwapa watu matumaini, lakini watadaiwa kuwaza na kujua.
Sasa nani atadaiwa? Yule anaye
Yule aliyepewa matumaini. Yani tusiwahukumu wanaohimiza watu. Watu wako kama betri imeishaisha chaji, usipomsukuma hata waka na haichaji. Unaelewa maana yake?
naelewa.
Haichaji, ukisukume na waka, inavyokwenda inakwenda, lakini ukipaki utasukumwa tena.
Inawaka hivyo hivyo.
Ndio kama watu tumesema motivation is temporary, principles for life. Ukiwa motivated ni kwa muda, lakini usipokuwa na misingi ile na kanuni zako za kusimamia misimamo yako, huwezi ukamudu maisha katika ulimwengu huu.
Ni kwa muda.
Now pay attention. Tumeshafafanua vyema kuwaza na kadhalika. Sasa matumaini ni key, lakini ni mwisho. Upaswi kukosa pia matumaini. Kuna watu wanajua kuwaza lakini hawana matumaini. Manake moja kwa moja una disqualify kuwaza. Asiyekuwa na matumaini hajui kuwaza na hajui. Are you getting that? Na mtu ambaye ana matumaini lakini hawezi kuwaza, hajui, matumaini yake ni sawa na mtu amepewa Ahadi hewa. Na ndio dunia ilivyo. Watu wanapenda kudanganywa. Ukiwa unawaambia kweli ni mziki, hawakubali, kwa sababu ulimwengu huu tuko katika anguko bado. Kumbuka tulisema amani ndio inatengeneza njia kuweza kuwaza. Sasa wanaoita super power dunia hii ni wenye uwezo mkubwa wa kuvuruga amani. Wana nuclear, wanatishia, wana silaha za ajabu ambao wanaweza kasababisha Armageddon. Ndio anasema hii ni super power. Maanake nadhani yeye ndiye anawaza vyema, ni mazao ya uoga. Matumaini ni muhimu mno, ndugu mtazamaji. Sio matumaini unaopewa, bali matumaini unaojenga. Matumaini unaopewa ni sawa na motivation. Mtu akikupa matumaini anakumotivate. Matumaini yale hawezi kuamka sawa na motivation kukosa motive. Ukimmotivate mtu alafu ana motive, motivation hiyo ni hewa.
Nothing.
Ni sawa na kwamba unakwenda kuwasha gari, engine wameshatoa, unakwenda uwashe, unawasha nini? Get that? Kwa hiyo mtu ambaye anakupa matumaini anafaa, lakini wewe inabidi uwe na motive. Motive ile inatokea kule kujua, kuwaza, ndio motive tayari, motion power. Anapokupa motivation, ana activate motive ya kwako, moto na waka.
Ndani. Yes.
Manake matumaini ya kweli sio yale unaopewa, bali yale unayoyajenga mwenyewe.
Bali yale unayoyasikia ndani. Asante dokta.
Unayoyajenga mwenyewe.
Ndani.
Tunayajengaje?
Swali la kujiuliza.
Yeah. Bwana anatujalia tuwe na majibu, tusi tunaongea tu. Yeah, ni neema tu.
Yeah.
Unayajengaje matumaini? Hatua ya kwanza, ukiverify matumaini utakuta element zote mbili za kwanza zipo: kujua, kuwaza. Unatumaini vipi? Kwa mfano, mfanyakazi anayefanya kazi ana matumaini atapewa mshahara, kwa sababu anajua anafanya kazi na anawaza mshahara wake. Ndio jibu lile linaitwa matumaini. Tuko sambamba eh?
Yes.
Sasa mtu amekaa idle, ana kazi, afani chochote, hawajibiki, ajui chochote, hawezi kuwaza lolote, alafu eti ana matumaini. Ni hewa, na ndio wanaoleta vurugu kitaifa, kidunia, kifamilia, kimaisha.
Kabisa.
Wale ambao wana matumaini lakini ajui kuwaza, misingi ya matumaini hakuna. Matumaini yanajengeka na maarifa thabiti na maarifa chanya. Tulivyo katika ulimwengu huu, tulivyoanguka katika dhambi, tulikula tunda la mti wa ufahamu wa mema na mabaya. Lakini baada ya kula tunda, matokeo yalionekana kwamba mabaya ndio yalionekana zaidi.
Kuliko mema.
Aliongeona mema wapi? Adam alivyomuona Hawa aliappreciate mno. Sasa alivyokula tunda wakaona uchi wao, shame, fedhea, mfadhaiko, wakajifunika na kadhalika, hawana tena amani, wakajificha, hawataki tena kumsogelea Mungu, wakajidisqualify. Ujasiri ule wa kwenda mbele ya uwepo tukufu, wameamua kukata link. Sawa na wengi tulivyo, mawazo tunakata na muumba wetu, tunasikia aibu, hatutaki kuonana naye. Sio kwamba Bwana hakutaki kwa sababu una dhambi, bali wewe mwenyewe unamtaki Mungu kwa sababu una dhambi. Naomba tuwe tunakumbuka mambo haya. Madhehebu, dini inaweza kakutenga kwa sababu una dhambi, kwa sababu una mapungufu, lakini muumba wetu aliyetuumba hawezi kukukataa kwa sababu na mapungufu. Bahati mbaya, mapungufu ya mtu Mwenyewe ndio yanayomsababisha atoke katika uwepo wa Mungu kwa hatia inayojengeka hapo. Wewe mwenyewe mwenye dhambi ndio unajitenga na uwepo tukufu wa Mungu, sio Mungu amekutenga.
Nimeshakuelewa.
Imeeleweka hapo?
Yes.
Mungu hawatengi wenye dhambi, na Bwana Yesu alisema sitawaweka nje wanaokuja kwangu, sitawatupa nje. Haijalishi una maisha ya aina gani, Bwana anakupenda ulivyo, lakini dhambi zako, kasoro zako mwenyewe ndio zinakusababisha kwa hatia hizo uogope kumsogelea Mungu, kama Adam na Hawa wakajificha. Mungu akawaambia wajifiche hatia. Tumesikia sauti yako, tumejificha. Manake Mungu anatutafuta kila leo ili aweke link kati ya mawazo yake na ya kwetu, lakini sisi tunakimbia kwa sababu ya hatia. Tulisema live no regret, usiishi na majuto, na hatujasema utende mabaya maksudi. Mwanadamu yeyote ana dhamiri ndani mwake. Tunajua tofauti kati ya mema na mabaya. Unapokosea hatia inakuja. Adam na Hawa wali experience hiyo. Bwana hakutengi, dhambi zako ndo zinakutenganisha naye. Amka leo kama ulivyo, muumba wako anakuhitaji hivyo hivyo, lakini usimpe kazi ya kukutafuta. Rudi kwake, ziungame dhambi zako, naye anakusamehe, kwani Bwana anatukubali bado. Now, maarifa haya tunayoongelea hapa ni key. Walivyokula tunda walipata kilichoinuka ni mabaya. Sasa inabidi ureverse mchakato huo, inabidi ugeuze mchakato huo. Ndio maana Paulo alipokuwa na shauri waumini wa Filipi akawaambia yote yaliyo mema, mambo yote ambayo yanastaa, yenye heshima, yenye hadhi, mambo yaliyo mema ndio yawe subject ya kufikiria kwenu, kuwaza kwenu. Weka mawazo yako yaliyo mema, usiwaze mabaya, manake ni wewe, ni responsibility ya mtu, kwa sababu mabaya yapo na wanadamu, as a matter of fact, tuko confused. Ukiwa wewe unafanya biashara unafanikiwa sana, watu watatamani ufeli kidogo.
Na ndivyo wanadamu walivyo.
Ndio wanadamu wanatafuta kisichokuwepo, lakini kwa mfumo wa maisha hatufanyi hivyo.
Yes, kisichokuwepo.
Unaelewa ndugu?
Yes.
Hiyo ni automation ya brain, kwamba kisichokuwepo ndicho kinapaswa kutafutwa. Ndio mfumo wa kuimplement katika kuishi kwetu, zana ya kuishi. Lakini we don't do that kwa maisha halisia, tunafanya kwa maisha ya kawaida dunia hii. Kwa mfano, unaangalia mechi, timu yako pendwa imefunga hiyo timu pinzani 9-0. Wakishika mpira wakisogea wanaingiza goli. Sasa wewe timu yako imeongeza mpira goli ya 10, alafu dakika 30 bado first half. Hata wewe mwenyewe utaanza kuona, utaanza kuwaombea waingize angalau goli moja.
Yeah. True. Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo tunawaza hivyo, kisichokuwepo tunatamani iwepo, ka challenge kale kanaleta ladha fulani.
Ladha
Yes. So katika maisha kwa mfumo mama, mabaya yapo,
hayakwepeki.
sio kwamba yakwepeki, yapo, hayatafutwi.
Ndio.
You see that? Kukwepa ni tofauti. Yaani yapo ndio yanao surface. Mema ni sawa na maharage yale, ukiweka kwenye sufuria yanashuka chini, ndio mema. Yanayosomeka juu asilimia kubwa ni mabaya. Sasa inabidi uweke mfumo wako wa kuwaza sawa. Anza kulenga kuwaza mema. Unawazaje mema? Kwa sababu mabaya yapo. Matumaini ni maarifa kwanza, hatua ya kwanza. Una matumaini kwa sababu ukiwa na matumaini inabidi ujue unatumaini nini. Ni maarifa. Lakini tofauti ni kwamba mwenye matumaini na mwenye imani wako tofauti. Mwenye imani ni yule ambaye ameisha perfect matumaini yake, ameboresha matumaini yake. Hapa hatuongelei imani, tunaongelea matumaini.
Sawa.
Matumaini ni pale ambapo Unatarajia mambo, uhakika ni pungufu kutoka kwako katika ufanisi. Ndio matumaini. Imani ni pale ambapo unatarajia na uhakika ni mkubwa kwako katika ufanisi. Are you getting that? Walioinuka pia katika imani wanarudi kuwa miti wenye matumaini ya kwamba wanatarajia, wanakuwa na uhakika na matarajio yao dhidi ya uwezo wao. Bado wanarudi huko, kwa sababu imani kuna aina mbili. Kuna imani kwako na imani kwa Muumba.
Ni vitu viwili.
Yeah. Ukiwa mtaalamu, kwa mfano wewe ni TV anchor, umefanya hii kazi miaka mingi, unaogopa kukaa kwenye kamera?
Ndio. Never.
Je, ni imani kwa Mungu au ni kwako tu?
Kwangu.
Yeah. Sasa wakati unataka show hii iwe natazamwa na watu wengi na show iwe pendwa, wewe unaweza ukawa na imani na wewe kwa presentation, kwa uzoefu, lakini utaweka matumaini kwa Muumba ili aimize watu wake, kama tulivyofanya wote asubuhi. Unaomba Mungu kwa ajili ya Chomoza. That's what we do, ili Muumba andae watu wake walishwe naye, kwani sisi ni tunatumiwa na Muumba tu, ni daraja ili awavushe kupitia sisi.
Kama daraja.
We pray for that.
Yes.
Sio kwamba mimi siwezi kufundisha. Mambo tunaofundisha asilimia kubwa ni maarifa kabisa. Ndio maana hakuna kuwaza muda mrefu. Nilikuwa nasema, tulikuwa tunasemaje, ngoja, unajua pale tulipoishia ilikuwa wapi? Hapana. Ina maana hatutumii maarifa pekee tulio nayo. Muumba na yeyusha yote yaliyoganda ili yatiririke kwa ajili ya watu wake. Why? Kwa sababu tuna imani kwake, sio kwetu. You getting that? Na ndugu mtazamaji, maarifa ya kufocus kwa mema, zoezi muhimu tunakupa leo kabla tujafunga ukurasa.
Kabla hajafunga class.
Zoezi muhimu tunakupa leo kwa hatua hii ya kwanza katika matumaini, ili maarifa yaingie vyema, sio kwenda kutafuta usome wapi vitabu na kadhalika. Hapana, wish well, watakie wengine mema, ndicho tu,
Bas.
watakie wengine mema. Wanaowaitwa, waliokufunulia wale kwa story waliokupa eti Mungu alionyesha, sijui wengine wanajua Mungu wako wengi, lakini hapa sisi tunaongelea Muumba, sio Mungu tu, ni Muumba kabisa. Jina lake sio lazima tujue, lakini aliyeumba dunia hii, ulimwengu huu, ndio tunayemuongelea hapa. Watakie wengine mema wote. Ondoka na dhana ya kutakia mema familia yako tu, ulikotoka na ulioanzisha na mwenza wako, bali wote wanaokuzunguka, jamii nzima. Takia watu mema. Utavunja evil iliyotawala ndani ya mwanadamu. Asilimia kubwa ya wanadamu hawatakii wengine mema. Anaweza katamka, lakini akiona mwingine anafanikiwa, ni chuki kubwa sana inajengeka kwake. Usichokifurahia maishani mwa mwingine hutoipata kamwe. Yeyote aliyekabidhiwa duka na Jimmy alafu anasimamia hilo duka kama la kwake, naye atakuwa na duka lake kwa siku za mbele. Aliyetumikia vyema atatumikiwa naye. Wish well watu wengine. Wale ambao walikuambia huyu ni adui wako, ni shetani, ni mchawi, aliyekuroga, aliyeroga yule pale afai, umtakie mema. Bwana Yesu alisema, msilaani, mbariki. Na kwa kufanya hivyo ni sawa na kuweka mkaa wa moto juu ya kichwa cha yule. Mungu ndiye analipiza, ndugu zangu. Yeyote anayetengeneza kulipiza kisasi, better think of Kuchimba kaburi mbili. Yeyote anayetaka kulipiza kisasi achimbe kaburi mbili, kwani anayelipiza kisasi mara nyingi hatoki katika mchakato huo, naye anakufa na anaishia kubaya. Bwana Mungu anakupenda ndugu mtazamaji. Je, unajipenda? Chukua hatua hii, utasoma matumaini kwako. Mwingine akipita na gari nzuri, furahia hiyo gari na mfurahia alivyopendeza umo. Amejenga nyumba nzuri, angalia hiyo nyumba kana kwamba ni ya kwako. Appreciate for that. Furahia nyumba hiyo. Unaona mwana mtu anateseka, anambie Mwenyezi Mungu umrehemu huyu, mimi sina uwezo wa kumuinua, umuinue huyu. Ukikuta mtu amekata tamaa, mpe matumaini. Wewe hata usipokuwa na matumaini yataanza kuzalishwa ndani mwako. Tumefika mwisho kwa leo.
Asante.
Bwana tujalie tuendelee katika matumaini, na hatua ya kwanza ni maarifa. Maarifa yenyewe ni wewe kuanza kuwish well. Takia taifa yako mema, taifa lako mema, nchi yako, viongozi wako, watu wote wanaokuzunguka na ulimwengu wote, takia mema. Ondoa zana ya wivu ukiona mafanikio ya mwingine. Usichokifurahia maishani mwa mwingine utakipata kamwe. Tawapenda daima. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Viongozi wajaze hekima ya kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Michakato yote Bwana tangulia, uchaguzi na mipango ya maendeleo hapa Tanzania, mafanikio yawe dhahiri. Bariki East Africa Community, bariki Afrika na uongozi wake wote, bariki ulimwengu wote na dumisha amani kati yetu. Na Bwana bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thanks for your time.
Asante sana Dokta kwa somo zuri la mawazo, na leo tumeingia mawazo sehemu ya 101. Ninatamani sana kwa mtu ambaye umekuwa ukitufuatilia na hili somo la mawazo, hebu wish salamu nzuri kwa Dr. Elie. Hebu pale chini tusikomenti tu, oh, muda mchache, hebu sema neno basi jema kwa mtumishi wa Mungu Dr. Elie hapa kwamba asante kwa haya mawazo ambayo umetupa. Tusikomenti tu, hebu leo nione hizi comment. Hata wewe ambao unatuangalia kutoka nyumbani, namba inapita hapo chini. Sema kitu kwa ajili ya Dr. Elie. Nasikia hivyo, I don't know, lakini ukisema nitaziforward, nitamtia moyo. Kwa sababu hebu imagine anakuja hapa hana peni, hana karatasi. Unaona zani unaweza? Sio rahisi. Acha tupate break.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo